Swala zima la usajili ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
You are not seeing the players or some of the staff because, as you already know, they are not going to continue with us. This is winter market, and this is not only for signings, it's also time for players to be released because they are not going to have the opportunities, because they are not happy or because we are not happy with them. And this is how football works in any market.
Ni kweli hamuwaoni baadhi ya wachezaji hapa mazoezini, na kama unavyojua hawatokuwa na sisi tena, kwani kwa sasa ni dirisha la usajili, na sio tu kusajili na hata kuwaachia wachezaji wanaoondoka, kwani hawawezi kutumika kwenye timu. Inawezekana sisi tumeshindwa kuelewana nao au wao wameshindwa kutuelewa sisi, na hii ndio soka inavyofanya kazi kwenye dirisha la usajili la joto au la baridi, na ni jambo la kawaida sana. Kama mnakuja kwenye mazoezi yetu, tumepungua, angalau leo tumeweza kucheza 11 kwa 11. Tumeshindwa kufanya baadhi ya mazoezi kwani tulikuwa hatufiki 26, lakini tuna mashindano mengi, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wapya. Tuliamua kuwaacha mapema baadhi ya wachezaji ili waweze kutafuta sehemu za kwenda mapema kwa ajili ya kucheza, na sasa ni muda wetu kuziba nafasi zao, lakini sio zote, kwani sitaki kuwa na wachezaji wengi kama ilivyokuwa nyuma. Nataka wachezaji wachache watakaokuja waje kubadilisha timu na wawe na ubora wa ziada. Unajua kuna mechi nyingi na mashindano mengi, na wapinzani wetu pia na wao wanapambana kutengeneza timu zao wakati huu. Kwa hiyo na sisi tunapambana. Unajua kununua wachezaji sio kama Pablo Franco anaenda supermarket kununua wachezaji. Hili ni jambo la klabu. Kwa hiyo tunapambana. Kama mwalimu napenda timu yangu ibadilike na kuwa na wachezaji wazuri, na ndio jambo linalofanyiwa kazi kwa sasa. Sijui wachezaji wangapi, unajua inategemea soko litakuwaje, lakini uongozi wa Simba unajua nini tunachohitaji. Tupo tayari kwa tutakayempata. Wakati mwingine unalenga mchezaji kwa nafasi, lakini unamkosa na kumpata mwingine mzuri. Sasa baada ya hapo, kazi yangu kama mwalimu ni kuwatengeneza pamoja wafanye kazi. Unajua niko wazi, nataka wachezaji bora wenye uwezo, wawe viungo, mabeki au washambuliaji, na kama nilivyosema awali, kama kocha kazi yangu sasa itakuwa kuwatengeneza wafanye kazi pamoja.
Haya, ni kocha Pablo huyo akizungumza kile ambacho anakitazama kuelekea katika dirisha hili la usajili ambalo liko wazi. Simba iko na plani kubwa sana. Wachezaji watano wametajwa hapo kwamba wataondoka. Wachezaji watano hao hapo ambao majina yao yameshatapakaa katika vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo si rasmi, lakini nani anaingia kwa mtindo gani, kwa staili gani, bado hatujajua hapa. Simba anapaswa kuboresha nini katika kikosi chao? Oruma.
Yeah, Simba nafikiri shida yao kubwa so far inaonekana kwenye eneo la creativity. Na hii nimezungumza mara nyingi.
Umezungumza, yes.
Yes, Simba wana hilo eneo linaonekana limepata athari kubwa sana, hasa kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza hii misimu yote ambayo wamedominate soka la Tanzania, na ni wazi kwamba kitu ambacho walikuwa nakiweka wale watu wawili ambao wameondoka kwa maana ya Luis pamoja na Chama ni kitu kikubwa sana kwenye kile kikosi, na ndio maana unaweza kuona Simba wamejaribu kwenda sokoni kujaribu kuaddress hiyo issue, lakini bado imeonekana kama kuna changamoto. Of course kuna njia ambazo wamezitumia. Ya kwanza ni kwenda sokoni, lakini ya pili ni kutumia resources ambazo wako nazo kuweza kupata hayo majawabu. Ndani ya kikosi unaweza kuona mwalimu Pablo ametumia njia tofauti tofauti. Kuna wakati Bernard Morrison amepewa hayo majukumu, kwa sababu hasa hapa nazungumza kwamba timu ya ukubwa wa Simba kuna namna ambavyo inacheza. Simba wako na falsafa yao. Ni timu ambayo inapenda kudominate mchezo wa mpira wa miguu, sio? Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji, kuna profiles za wachezaji ambazo wanapaswa kuwa nazo, hasa wachezaji ambao tunasema wanacheza between the lines, mbele ya defenders, nyuma ya viungo wa timu pinzani. Lile eneo Clatous Chama, Luis Miquissone wamelifanya ionekane kama ni rahisi kucheza pale, na mwalimu Pablo solutions hizo amezitumia, amemtumia Bernard Morrison pale baadhi ya mechi, hasa zile mechi ambazo amekwenda na the Diamond formation 442. Bernard amecheza nyuma ya washambuliaji wawili. Sometimes Bwalya pia tulikuwa tunajua kwamba angeweza kuyabeba hayo majukumu, lakini bado Bwalya na yenyewe imeonekana bado kuna changamoto. Yes.
Sawa, asante.
No.
Tarudi hapa tuendelee kuzungumza pia kuhusiana na hili la Simba.